Mratibu wa jukwaa la wanawake lijulikanalo kwa jina la Tumaini Jipya la Wanawake Kilwa TUJUWAKI, Pili Mkemi, kwa kushirikiana na mitandao ya wanawake Tanzania wamejikita kutoa elimu ya kuhamasisha katika kushiriki kutoa maoni katika mchakato wa dira ya taifa ya maendeleo kwa lengo la kusaidia serikali kukamilisha dira hiyo ya taifa katika kipindi muafaka kweli kweli. Sasa yamezungumzwa hayo tulipokuwa tumefanya mazungumzo naye ofisini kwake na kueleza tu kuwa lengo la mchakato huo ni kuhakikisha wananchi wanajitokeza kwa wingi kutoa maoni yao ili mchakato huo uweze kutimia.
Tuko katika kuwahamasisha wananchi kutoa maoni katika dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Dira hii ni dira ambayo itatumika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 25. Lengo ni kuwafanya wananchi, hasa wananchi wa mikoa hii ya pembezoni, kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni ya kuhakikisha dira ya taifa inafuata maoni, ushauri wa wananchi. Sasa walengwa wakuu wa ambao sisi tunawahamasisha kama taasisi ya wanawake ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa nini wanawake? Kwa sababu michakato mingi ya serikali katika kuandaa dira ya taifa, kuandaa ilani ambayo inatekelezwa na chama tawala, lakini kuandaa sera mbalimbali za taifa zinazowalenga wananchi hapa taifani, wanawake huwa tunakuwa nyuma sana, vijana huwa wanakuwa nyuma sana, lakini watu wenye ulemavu huwa wanakuwa nyuma sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwahamasisha wanawake kuwa mstari wa mbele katika kutoa maoni kwenye dira hii ya maendeleo ya taifa ya 2050, kwa sababu kuna mambo mengi huwa wanawake huwa tunayalalamikia. Kuna mambo mengi huwa tunatamani serikali ingetekeleza kwa kuzingatia maendeleo katika usawa wa kijinsia, kuzingatia usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tunapenda kuona wanawake sasa ifikie hatua maoni yetu yaingie kwenye dira hii ya maendeleo ya taifa, ili ifikapo mwaka 2050 wanawake watakaa na kuona tulisema yametekelezwa au tulisema hayakutekelezwa. Kwa hiyo ili uweze kuchangia maendeleo, kukosoa au kupongeza, lazima uwe umechangia kwanza maoni ya sera wakati dira wakati inaandaliwa. Ni wakati huu sasa wa kuchangia maoni kwenye dira ya taifa. Tuna mambo mengi kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wavuvi, kwa wafanyakazi, lakini pia kwa mama wa nyumbani, kwa makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake, watu wenye ulemavu, makundi hayo yote hayo, ili kutendewa haki na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima maoni yetu yaingie kwenye dira ya maendeleo ya taifa. Unaweza ukatoa maoni kwa njia tofauti tofauti, lakini niseme sisi kama TUJUWAKI wilaya ya Kilwa, ofisini kwetu tunazo fomu ambazo unaweza ukajaza ukatoa maoni, fomu kwa ajili ya kutoa maoni. Unajaza, unajulikana wewe umetoka wapi, mkoa gani, wilaya gani, uko kata gani, uko taasisi gani, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kuchangia maoni kwenye dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo karibuni sana wale wote ambao watahitaji fomu, tupo na tutakusaidia namna gani unaweza ukajaza.
Naipongeza serikali katika mchakato huu wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kufikia mwaka 2050. Mchakato huu wa safari hii umechukua upana zaidi sababu umeshirikisha wadau wengi zaidi na hasa kundi kubwa ambalo ni wanawake. Kitendo cha wanawake kufikiwa kwa upana zaidi, na ukiangalia wao ndio kundi kubwa katika nchi yetu, itasaidia vitu vingi sana, kwa sababu kuna hoja nyingi ambazo zinawagusa moja kwa moja za maendeleo. Wataweza kuweka michango yao, nini wanahitaji katika maendeleo yao, na hii itasaidia taifa kwa sababu wao ndio kundi kubwa. Ina maana wao wakitoa mawazo wanataka nini taifa lifikie maendeleo yapi kufikia 2050, kwa maana taifa litapiga hatua kwa haraka sana, kwa sababu wao ndio kundi kubwa ambalo tunalitegemea katika jamii. Kwa jitihada hizo ambazo zimefanywa na serikali na kuwafikia zaidi wanawake, tunaipongeza sana serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia, hili ni jambo jema sana na litaleta tija kwa taifa.